Was passing by, he saw a blind man being blind at sorry, being blind when he was being born. And then his disciples asked him, "Who sinned? Is it this man or his parents?" And Jesus said that none of them had sinned. And then Jesus said that this has happened so that God's work can be displayed in him. Since it is day, we have to do God's work before the night comes when everyone is at rest. And then he said that he is the light of the world. So he spat saliva on the ground and made mud and put it on his eyes and told him to go and rinse his eyes in the pool of Siloam. And he went. After washing his eyes, he was able to see again. Amen. This story teaches us that Jesus is the light of the world and he has power over diseases. Amen. Who is going to pray for us?
Kaa hutarudi. Nimemwona ndugu Morris. Morris rafiki yangu sana, mshiriki wetu, pia amepotea kwa muda. Na Morris, nafasi yako najua iko pande hii. Naomba pia usimame uweze kutusalimu. Day. Happy Sabbath. Asante sana, karibu sana. We missed you so much. Wa mwisho ni ndugu yangu anaitwa Philip. Philip pia sijakuona kwa muda, sijui ni mimi nimepotea ama ni wewe, na kukaribisha pia uweze kutusalimu. Happy day, happy Sabbath. Asante sana. Alafu Mama Brenda, sijui kama napiga macho, sijui amekaa wapi, pia tusalimu. Happy day, happy Sabbath. Roho yangu imetulia. Kwa wale ambao wanijui, naitwa David Chikati, huyo ni mke wangu. Kabla sijaanza, nataka nishukuru kanisa. Mumeweza kusimama na kazi ya Mungu kwa njia ya kipekee. And it is good that we appreciate. Tulipoanza hata mpango ya strategic kutoa pesa zote kwa kikapu kimoja, ilikuwa inakaa ngumu, but we are now seeing the fruits. For the first time tulifanya crusade ikaisha bila kufanya promotion hapa. For the first time makambi inaanza kesho, lakini ile nimesikia tu elder wa makambi akiomba ni curtains, watu wajitolee nini, na tena sio ati permanent, tunatumia tu alafu tunafanya nini? Previously tungekuwa tunapiga hapa, kuna mchele sijui kilo ngapi, nani atatoa, kuna nyanya, and we spend much time of the service. For the first time tumeona tu viti imekuja, quality chairs, na because I sit in those committees, mnajua tulikuwa na mpango wa kununua pews. Hiyo mpango haijakufa. Hii ni first aid tu, kwa sababu viti zetu zilikuwa zimepungua, hii itashikilia, but we are going to buy hizo viti za pews ambazo zitakaa kwa muda mrefu. So zile pledges tulitoa, tunaomba ya kwamba tuendelee kuredeem, na tukishika hiyo laini, kazi ya Mungu itaenda bila wasiwasi. Si mbarikiwe sana. Amina. Makambi yetu tumeambiwa inaanza kesho. Mgeni wetu mkuu anaitwa Pastor Habakkuk. Natumai ashaanza safari, kwa sababu alikuwa anatoka saa 6 na naona saa hii saa 6:30. Ashaanza safari kutoka kule mpaka ya Kenya na Tanzania, Kuria, anakuja na wageni wengine wote. Kesho saa 10:30 vile tumeambiwa tutakuwa hapa kwa ajili ya kubarikiwa pamoja. Kwa hivyo usipange kukosa, tuje Tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Tuombe. Tunakualika tena Mungu wetu uweze kunena nasi kwa njia ya kipekee kwa dakika chache, kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwombezi wetu. Kitabu ni cha Habakuki. Hiyo jina ni ngumu. Habakkuk chapter 3 verse 2. Nitasoma katika lugha ya Kimombo. Inasema, O Lord, I have heard thy speech and was afraid. O Lord, revive thy work in the midst of the years. In the midst of the years make known. In wrath, remember mercy. In wrath, remember mercy. Kichwa cha mahubiri ya siku ya leo, I've given it the heading Time Out. Time Out. Na wakati hizi viti zilikuja, tukiwa hapa mbele, nikaona mzee Bosira akakaribia hapo kwa mlango. Akafanya hivi, Bosira hii inamaanisha nini? Hii ulikuwa unafanya pale kwa mlango. Na Nyambechi ni kama akaelewa hiyo signal. Akafanya nini? Akatoka. Nikiwa high school nilikuwa na ndoto ya kucheza volleyball. Lakini sikumakinika sana. Na unapo watch volleyball, wakati wachezaji wanacheza na timu moja imelemewa sana, huwa unaona kocha anafanya aje? Anaweka hivi. Alafu everything stops. Players wanatoka nje, wanaenda wanasemezana, anawaambia yale aliyo nayo, alafu wanafanya nini? Wanarudi. Time out. Stop, return, meet with God. I'm a partial fan of football. Partial fan. Huwa naangalia tu World Cup peke yake. Hizi zingine huwa nasikia wenzangu wakiongea. But some time back, I remember a certain football match which I think is very historic in the history of football. In 2012, October, kuna timu inaitwa Arsenal. Sitaki kuuliza watu wa Arsenal kwa sababu sihubiri kuhusu Arsenal. Lakini Arsenal ilikuwa inacheza na timu nyingine inaitwa Reading in the Premier League ya English. Something happened. By almost halftime, halftime inakuwa how many minutes in a football match? Hata kama hatujui, at least tunajua ni 45 minutes. By 37 minutes, Arsenal ilikuwa imegongwa 4-0. Wale ambao wanajua football, going down 4 goals, you are done. There is no hope. In fact, some fans walianza kutoka kwa uwanja. Others were cursing the team. Others started crying because it was one of the final matches. But just before halftime, something happened. Kuna kijana alikuwa anaitwa, I think, Walcott, if I'm not wrong, akafunga bao ya kwanza. So by the time they went to halftime, ilikuwa 4-1, which is still not a good position to be in football. But surprisingly, walipotoka hiyo halftime, ambayo ni kama nini? Time out, something happened. Do you know that Arsenal won that game by 7 goals against 5, even though ilienda extra time? That tells you that when they went in that dressing room for that time out ya 15 minutes, it was not a normal talk. I just want to imagine kile walikuwa wanaambiwa huko. Probably they were being reminded who they are. Now, before they went for that half time, sorry, even though some fans walikuwa wametoka uwanjani, there was a group ya Arsenal fans walikuwa wamekaa pamoja and they were singing, "We want our Arsenal back. Tunataka Arsenal yetu." So perhaps they were reminding the players who they They were. Na wakati hawa jamaa walirudi, wakafanya ile kitu. Vijana siku hizi wanasema wakafanya ile kitu. Time out. Sometimes you need time out. Sometimes we need time out. And time out doesn't mean mambo imeisha. Inamaanisha tunarudi. We have just stepped aside kuulizana, to reflect critically, then come back. So the game is not over, the journey is not finished, but something needs to happen before you continue. You need to stop, you need to regroup, you need to listen, you need to change something. Unahitaji kubadilisha kitu. And sometimes God calls us for a time out in our lives, not because He has given up on us. Not because the journey is over, not because there is no hope, but because He wants us to stop long enough to hear His voice. Why? Because sometimes we are moving too fast. Saa ingine huwa najiangalia maisha yangu saa hizi mahali niko najihurumia. Zile vitu ziko mbele yangu zenye sijafanya, zenye nafaa kufanya. Mpaka siku hizi nasema wacha ikuje vile itakuwa. We are in a world where we are so, mambo ni mengi na huwezi imaliza. Nimepeana mfano wa Nairobi, wale wanafanya kazi Nairobi. Hata wewe ukitravel leo kwenda Nairobi, ukifika Nairobi walking style inabadilika. Hutatembea kama vile unatembea hapa Voi. Nairobi kila mtu, yani ukitembea polepole hata unaweza kaa mwizi. Watu wanaweza anza kukushuku. Everybody is busy. Sijui watu wanaendanga wapi. Everybody on the street is busy. Utapata mtu anatembea polepole. So we are working, we are planning, we are traveling, we are raising families, attending meetings, we are doing ministry, we are coming to church, and in the middle of all that movement, something can happen. Listen to this. We can become so busy doing things for God that we stop spending time with God. Hamjasikia hiyo, nitarudia. We can become so busy doing things for God that we stop spending time with who? With God. We need time out. We need to stop, come near, look again, return, and let the Lord speak in us. I want us to go to the Bible, the book of First Kings, chapter 18. We find Israel in turmoil. Tunapata Israeli ikiwa imechanganyikiwa sana. Na kuna mfalme mmoja ambaye anarekodiwa in the history to have been so cruel and so wicked. Alikuwa anaitwa Ahab, mfalme Ahab. Na bibi yake alikuwa anaitwa nani? Watoto, bibi ya Ahab alikuwa anaitwa nani? Jezebel. Sasa Jezebel was even more worse and more evil. Mpaka siku hizi nasikia watu wakiangalia mtu wa tabia mbaya wanamuita son of Jezebel ama daughter of, just to show how bad things were. And during this time, it was not only the king in Israel who was bad, but even the people got confused. Not because they had forgotten God, hapana. Not because they had forgotten how God rescued them, hapana. They still went for worship. They still participated in God's activities. However, they still indulged in worship of other gods. And one god that stands out is the god of Baal. Let me tell you something about Baal. Baal was seen as a god of fertility. And he was also a god, I don't know he or she, was also a god of rain. Mungu ambaye analeta mvua, na Mungu ambaye anafanya mazao izalike, na Mungu ambaye anafanya vitu zifanye nini? Ziongezeke. So Israelites will still be Christians, will still go to worship, They are also following Baal, praying, "Oh, we need more produce. Oh, we need rain." And God deliberately brought drought. And when you read verse 21, First Kings, the prophet of the Lord Elijah comes and asks a question. How long have you between two opinions? Tangu lini mpaka lini mtayumbayumba katikati ya hiyo Kiswahili tunaelewa. If the Lord be God, follow him. But if Baal, then follow him. So what is Elijah saying? Elijah is saying, we cannot continue like this. Hatuwezi endelea hivi. You cannot keep living between two positions. You cannot serve God at the same time, then you give your deepest allegiance to something else. You cannot keep saying, "I belong to God," while allowing another thing to control your heart. I want us to pause there and ask ourselves. Wote tuko hapa na huwa anasema ukiamua leo hukuji kanisani, hakuna mtu atakupiga viboko. Hata mimi nikiamua leo sikuji, the only thing that can happen, labda nitatembelewa na hao wazee na hao washiriki, waseme, "Elder, hatujakuona." Bali nikiwaambia siji, hakuna kitu watafanya. Hata wewe tutajaribu kukutembelea, lakini ukiamua uende, utafanya nini? Utaenda. That means we know who God is. Si ati tumesahau. We know what the Sabbath is. We know how to love should be. But we have also allowed, we have also given allegiance to other gods. Ni wewe tu unajua. You know other things that are taking your time. Now look at what Elijah did. When Elijah called the Israelites and there is a problem, he doesn't start attacking them. This is what he said, verse 30. And Elijah said unto all the people, "Come near unto me." And all the people came near unto him. And what did he do? He repaired the altar of the Lord that was broken. Akayarekebisha madhabahu ya Mungu ambaye yalikuwa yamefanya nini? Yamevunjika. So, even before we call on God, then we need to repair the broken altars in our life. Biblia haituambii ni nani alikuwa amevunja hayo madhabahu, but we know the wrong things that were happening. People of God were being persecuted, especially the prophets, to the point that kuna wale ambao walikuwa wamefichwa ili wasiuawe, 100 of them. But the first thing that Elijah does is to repair the broken altar. So what altar is broken in your life? Ni madhabahu gani yamevunjika katika maisha yako? Now, this is the sign of broken altar in your life. Number one, your prayer life becomes irregular. The Bible reading becomes a duty. Worship becomes a routine. Unakuja tu kanisani kwa sababu ni Sabato, nafaa kuwa kanisani. Obedience becomes selective. You continue attending church while our hearts gradually drift away from God. And the frightening thing is, none, hakuna mtu atajua. You may undergo through all this and nobody may notice. You can still come here, you can still smile, you can still say happy Sabbath, you can still serve, you can still attend church, preach, teach, but something in your life is broken. What altar? Ni madhabahu gani yamevunjika katika maisha yako? Hiyo ndio swali nakuuliza.
That you need to stop, come near, look at what happened, have some time out. So we need to make a choice, just like the Israelites were given a chance to make a choice by Elijah. Now, I've said, kabla tuende kuuliza Mungu atende kitu katika maisha yetu, then we need to break, to make or mend the broken altars. Biblia inasema ukisoma verse 31 to 32, and Elijah took 12 stones according to the number of the tribes of the sons of Jacob. Unto him the word of the Lord came, saying, Israel shall be thy name. And with the stones he built an altar in the name of the Lord. Now I want to quote Selected Messages, chapter 16, which talks about calls for a revival. Ellen G. White anasema hivi: There is nothing that Satan fears so much as that the people of God shall clear the way by removing every hindrance so that the Lord can pour out his Spirit upon a languishing church and an impenitent congregation. So we need to clear the way. Something that is standing on our way with God, we must remove it. Just like Elijah started by mending or rebuilding the altar, we must start with that. Again, whatever that is broken in your life, God can rebuild it. Chochote ambacho kimevunjika katika maisha yako, Mungu anaweza kukijenga upya. Maybe your prayer life is not what it used to be. Unajua kuna wakati ukikumbuka wewe mwenyewe, kuna wakati uliomba sana na imani na Mungu akatenda jambo. I also remember that time. There is a time I had an issue and I really prayed with faith and the Lord did it. We all have that history. There is a time we had an issue. Labda ilikuwa ugonjwa, labda ilikuwa ndoa, labda ilikuwa pesa. You really prayed and God did something. Unajiangalia saa hiyo unasema, if I would have continued like that, maybe ningekuwa nimebadilika. God can still reveal that. Maybe your family worship. God can still reveal it. Maybe you are sitting here today thinking, nilikuwa tofauti. I used to be different. Nilikuwa tofauti. But even as you reflect that, God can still reveal your story. You only need time out to ask where you are. Because when people go for time out, they reflect on what they are doing right and what they are not doing right. Now let's go back to our key verse, Habakkuk, the book of Habakkuk. Niwapee historia kidogo, background ya kitabu cha Habakkuk. Habakkuk is one prophet ambaye uandishi wake ni tofauti na vitabu vingine vya prophets. Many of the prophetic books, Jeremiah, Isaiah, these prophets wanaleta ujumbe wa Mungu kwa watu. They are bringing God's message to the people. God says like this. God instructs us like this. But you read Habakkuk, you find something slightly different. It is Habakkuk who is talking more to God. Mungu anamjibu, anafikiria, ai, Mungu umejibu aje? Then he goes again to talk to God. And Habakkuk chapter 1 verse 1 starts with a problem. Habakkuk ameishi katika wakati Yuda ama Juda imeanguka na mambo mengi mabaya yanafanyika. Many wrong things are happening. And he goes to God lamenting, anauliza Mungu, unataka nilie mara ngapi?
How many times do you want me to cry? How long? Akililia nchi hiyo iweze kusaidika, Mungu anamjibu, anamwambia usijali, nimetengeneza Chaldean na Babylon itakuja kuwa judgment. Let me bring that perspective down. Tuseme kama nchi yetu ya Kenya tuko na shida. Tuseme tuko na shida, labda kuna vita, kuna corruption, watu wanauawa, everything wrong is happening. Na wakati wewe unaenda kulilia Mungu kwa sababu ya Kenya, Mungu anasema usijali, nimetengeneza Al-Shabaab na ile ingine ni gani? Sungusungu ama sijui ile ya Kisii ilikuwa inaitwa aje, na Mungiki. Wanakuja kufanya nini? Unafikiria wanakuja kuokoa? Hawakuji kuokoa, wanakuja kuangamiza. So wakati Habakkuk anapojibiwa hivyo, anachanganyikiwa zaidi, anaenda kwa Mungu, kilifanyika? What happened? Where did the rain start beating us? Hiyo ndio maswali players wakienda time out wanaulizwa. You've been a good team. What is happening? Defense, tuambie shida ni nini? Midfield, goalkeeper. Those are the questions we need to ask ourselves. What happened? What happened to the prayer life? What happened to the joy? Now we need to remember so that we don't judge ourselves, but because God wants to remind us of what He has done already. God wants us to remember what He has already done in our lives. And when we remember what God has done to our lives, then when we come back, we shall come back with energy. Selected Messages, hiyo hiyo chapter 16 inasema, a revival of true godliness among us is the greatest and most urgent of all our needs. To seek this should be our first work. So, if you read our key verse, Habakkuk is telling something to God. He's saying, "O Lord, I have heard thy speech and was afraid. O Lord, revive thy work in the midst of the years. In the midst of the years, make known. In wrath, remember mercy." To paraphrase it, Habakkuk is telling God, God, do it again. Mungu, tenda tena. So when we take time to reflect and we see how God was faithful, we see how God answered that prayer, we see how God saved us, the only thing we can do is to say, God, do it again. Because He has manifested Himself before. What is your prayer today? As you take time out. And doing it again does not mean just repeating what happened in the past, but it means God revealing to Himself us again. Napomalizia, niwaletee habari za Jacob. Na mara nyingi nikisoma kuhusu Jacob nafurahi sana because there are a lot of lessons I draw from him. When you read Genesis 35 verse 1, Jacob anaambiwa arudi mahali inaitwa Bethel. Na ukisoma historia hiyo utajua Bethel ni mahali Yakobo alikutana na Mungu in the first time akiwa anatoroka. Nao amekuja, ameishi, amelea, mambo ya ukora imekuwa na mambo mengi, miaka mingi imepita. Then one morning God comes and tells Jacob, go back to Bethel. He says, arise, go up to Bethel and dwell there, and make there an altar unto God that appeared unto thee when thou fleddest from the face of Esau thy brother. But he goes ahead and says something. Anapoambiwa arudi kule Bethel, this is what he's told.
Put away the strange gods that are among you, and be clean, and change your garments. Sote tumeenda safari, safari ya ndege, safari ya SGR, safari ya gari. SGR imefanya siku hizi tuko na adabu sana, because unajua kama ni ya saa 9 itakuacha ukiwa pale. Hata ukiwa umefika, watasema hai, ngoja ngoja, ndio huyu amefika. Wanakuwa kama ndege. Kwa hivyo inahitaji unajipanga mapema, na wote tunapoenda safari huwa tunajitayarisha mapema. You pack the clothes, unajipanga mapema, nini nahitaji ili uende. Now Jacob is prepared for a journey ya kwenda wapi? Betheli, mahali ambapo alikutana na nini? Na Mungu mara ya kwanza, na naambiwa weka kando miungu migeni, strange gods, I'm just trying to translate, na uwe msafi, hata ubadilishe mavazi yako. And Jacob says, "And let us arise and go up to Bethel, and I will make there an altar unto God." When you take time out, when you come back, you need to go back to Bethel. When you reflect what God has done, where you are, and you realize, God, you need to do it again, then the only bold step you do is to arise and go back where you met God. But when you go back, the Bible is telling us something, that you need to get rid of strange. Unafaa kuiacha miungu ambayo si isiyojulikana. What do you need to put away in your life? Ni nini uko nayo yenye Mungu saizi akisema now come back? Ni nini hiyo uko nayo? Which are these strange gods? Unajua saa ingine tunafikiria, mimi sijaenda kwa waganga, mimi sina irizi, mimi sina nini, sasa mimi sina hiyo strange gods. But these are our strange gods. Listen, number one, maybe bitterness. Huenda tumekaa kanisani but you are very bitter. Either with your spouse, your relative, your uncle yule alikunyang'anya shamba, yule mshiriki. Kuna mshiriki hapa labda hasalamiani na mwingine. That is the strange god number one that we need to put away. Maybe unforgiveness. Because bitterness goes with what? Unforgiveness. So bitter. Maybe pride. Kiburi. Maybe spiritual laziness. Maybe an attachment that has gradually taken God's place. Maybe something God has been asking you to surrender for a long time. Or maybe simply neglect. So you have not rejected God. Unakuja kanisani, zaka unatoa, offering unatoa, una support kanisa ya Mungu, but you have simply become too busy. God says, time out. And when we are going back to Bethel to meet God, we must prepare. Just like Jacob tells these people, let us prepare. The God tells Jacob, you prepare. Hata mavazi fanya nini? Badilisha. Then go to Bethel. Mnakumbuka ukisoma Genesis chapter 19, wana wa Israeli walikuwa wanaongeleshwa na Mungu kupitia kwa Musa. Sasa Musa alikuwa anaenda mlimani, anaongea na Mungu, anakuja anawaambia Mungu amesema hivi. Anaenda sasa. Siku moja, I'm imagining alipokuwa ameenda, watu wakaanza kusengenya, wakasema, lakini how do we know that what this guy is telling us ni ile Mungu ametuambia? Unajua anakuja anatuambia Mungu amesema. Wacha tumwambie akikuja, wacha tumwambie aenda huyo Mungu mwenyewe afanye nini? Akuja atuambie. So when Moses came back, the environment had changed.
So I'm imagining labda walituma wazee wale ni werevu kidogo, wakasema, "Sasa Musa, unajua wewe umezeeka. Hatutaki kukusumbua sana kila siku, kila wakati wewe ndio unapanda mlimani, unakuja. Unajua hata wewe utafanya nini? Utachoka. Sasa tulikuwa tumeongea kidogo, tukapendekeza ya kwamba uende uambie Mungu aje mwenyewe." Musa akawaambia, "Ni sawa, nitaenda nimwambie." So wakati alienda akawaambia, Mungu akasema nini? Ni sawa, lakini waambie waende wafanye nini? Wajitayarishe. When you read verse 10 to 11, "And the Lord said unto Moses, Go unto the people and sanctify them today and tomorrow, and let them wash their clothes, and be ready against the third day. For the third day the Lord will come down in the sight of all the people upon Mount Sinai." So akakuja akawaambia, amesema ni sawa, lakini amesema mjitayari. Wakaulizana, "Tunajitayarisha aje?" Amesema hata mbadilishe mavazi. Hiyo tu. Akamwambia tuko tayari. Lakini bado Mungu akatuma ujumbe mara ya pili. Akawaambia, waambie wajitayari. Akauliza Musa, "Musa, kwani unataka aje? Hauoni kama tuko tayari? We are ready. Wacha akuje." Musa akarudi, ujumbe ikakuja tena mara ya tatu. Waambie wajitayarishe. Na ile siku Mungu alijaribu kukuja, hakufika. Wakati alijaribu tu kukuja, wakasema, "Aya, aya, aya, aya. Musa, wacha tunaenda tu uongee na yeye, utuletee," because they were not ready. So when we are going back to Bethel, the Lord tells us that we prepare ourselves to meet Him. And preparation starts in the heart. You know, sometimes we go to God with a shopping list, si ndio? Mungu, nataka hapo unisaidie kiroho, kimwili, kifedha. But how many times do we go to God and, God, Mungu, uiangalie roho yangu? David in Psalms 139, he says, "Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be any wicked in me, and lead me in the way everlasting." How many times do we make such a prayer? Are we ready to receive what God wants to give us? Are we ready to receive what God wants to give us? A revival needs to be expected only through answered prayer. So Elijah prayed, Habakkuk prayed, Jacob returned to God. We must pray. Not merely, "Lord, revive the church," but "Lord, revive me." So when you see something wrong in Voi Central, start with a prayer of yourself. God, revive me. God, change my heart. When you see something wrong in your family, anza na wewe. God, revive me. God, change me. After the time out, then prepare to go and meet the Lord. Kesho tutakuwa tunaanza makambi yetu ya mwaka huu. I don't know what you are planning. The Lord is giving us an invitation. Isaiah chapter 2 verse 3, he says, "And many people shall go and say, Come ye, and let us go up to the mountain of the Lord, to the house of the God of Jacob, and he will teach us of his ways, and we will walk in his path." Isaiah says, "Come, let us go." Sijui wewe Na familia yako unasemaje? Are you going to tell your family, "Come, let us go to the mountain to meet the Lord. Let us go to the mountain to have a time out with who? With God"? I hope and pray that this be your prayer. That you will tell your children, "Come, let us go." You will tell a friend who is discouraged, "Come, let us go." You will tell a neighbor, "Come, let us go." And as we come, let us come to support God's work through our offering. And sometimes we get wrong tendency. You know, tunapoambiwa "Come God," we find like it is a burden ambayo tumewekewa. But if we understand what it goes to do, inaenda kufanya kazi ya injili beyond Voi. Then when we come, we shall come with the offering that will help to take the Lord's word to different places. So as I conclude, Elijah saw a broken altar. Habakkuk saw a troubled nation. Jacob was called back to, tuko pamoja? Jacob was called back to Bethel. Israel was told to prepare before meeting who? Before meeting God. And today, God is calling us to a spiritual timeout. Stop. Remember, return, listen, prepare, and the Lord will do it again. May God bless you. Naomba tusimame na huo wimbo tulioimba, "Nataka Nimjue Yesu na nizidi kumfahamu zaidi na zaidi."
Sehemu ya kwanza, I want you to reflect and remember something God did in your life. Kumbuka kile kitu Mungu alifanya katika maisha yako. That time when you needed Him. And just take 10 seconds to say thank you, Lord. Then in part 2, remember where you've gone amiss and where you need time out. And take the Lord, Lord, search me and return me to Bethel. If we take 2 minutes, the first minute to just thank God, tushukuru Mungu kwa kile kitu ambacho alitutendea. Na pili, we search our hearts where we are lost, tuombe Mungu aturudishe. And Habakkuk says, where there is wrath, have mercy. Kwamba katika hata hasira yake Mungu atuonyeshe neema, Mungu atuonyeshe upole. Once we do that in the next 2 minutes, I will summarize with a prayer. Ee Mungu uishie mbinguni, yule Mungu ambaye ulimwonyesha Habakuki kile ambacho anahitaji na akaja kwako akasema, Mungu, na ngoja sasa unene nami. Ewe Mungu wa Yakobo, uliyemwambia arudi Bethel na aweze kujitayarisha. Ewe Mungu uliyewaambia wana wa Israeli wajitayarishe ili waweze kukutana na wewe. Ni wewe ni Mungu ambaye tunakuja mchana wa leo tukiwa pia tumeiacha njia, tukiwa pia tunalemewa na adui na tunahitaji muda wa kujiuliza ni wapi tumekosea, ni wapi tunafaa kurekebisha. Tunakushukuru kwa sababu katika haya yote umeweza kuwa wa huruma kwetu. Baba, ungeonyesha hasira yako juu yetu, huenda hatungekuwa hapa sisi wengine. Tunaomba ya kwamba utuangalie na jicho la huruma na utuongoze tuitafute njia ya kurudi kule Betheli, kule ambapo tulikutana na wewe. Turudi kule ambapo tulikutana na wewe na ukatufanyia jambo katika maisha yetu, kwa sababu tuliomba kwa imani. Kule ambako ulitubariki kwa sababu tulikuwa waaminifu katika kazi yako. Kule ambako ulituinua kwa sababu tulikuwa wapole, tulikuwa wanyenyekevu na tulikuwa watu ambao hata wanajali wengine. Baba, tunaomba uturudishe huko. Tunakushukuru kwa sababu pia umetuleta katika muda ambapo tunaenda sasa kuongea na wewe mlimani, ikiwa ndiyo time out yetu, huenda ikawa ndiyo time out yetu mwaka huu. Baba, tunaalika uwepo wako uweze kuwa nasi. Huenda tumekosea katika mambo mengi mpaka tumefika hapa. Tuombe kwamba utusamehe, ututayarishe kwa njia ya kipekee kukutana nawe katika wiki hili ambalo tunaingia, na isikuwe tu makambi, bali iwe kukutana na Mungu, iwe unanena na sisi, iwe maisha yetu yanabadilika. Kuwa na huruma kwetu, tuongoze. Kuna dada pale, kuna mzee pale, kuna kijana pale anakulilia ukumbuke. Baba, naomba ya kwamba wewe uliye mwaminifu, uliyejibu maombi ya hawa wana wako, uweze kuyajibu kadri ya mapenzi yako. Jina lako litukuzwe, kwa maana tumemwomba kupitia kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwombezi wetu.